Church. My name is Nancy Masengo. It's such a delight to be with you today. I'm not alone. With me is the beautiful Nana, the young sister of Capital TV.
Hey.
Happy Eid to all of you out there. I know it's been a while, but anywho, life carries on.
Exactly.
So we're going to bring you what has been making headlines hapa nyumbani na vile vile across the world. We'll bring you some stories from Zimbabwe and other parts of the world. But to begin with, wiki hii ilikuwa ni wiki ya Eid.
Mhm.
Baada ya mfungo Nana Nasra
Kabisa. Mm.
baada ya mfungo Nasra ya siku 30, hatimaye mwezi ulionekana na tukasherekea Eid.
Exactly. Yeah.
How were the celebrations for you?
Kwangu ilikuwa nzuri japokuwa nilikuwa kazini, lakini tunashukuru Mungu mfungo umeisha.
Yes. Yeah.
Lakini kikubwa tofauti na celebration ni kwamba watu waendeleze vile vitu ambavyo walikuwa wanafanya kama ni sala, upendo, unajua kujali watu, kwa sababu ulikuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi fulani ambao unahitaji watu kusaidiana, watu kuombeana, you understand?
Uh-huh. Yeah. Yeah. Sana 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 sana.
Yes. Kwa hiyo tofauti na celebration, basi tuendeleze vile ambavyo tulikuwa tunavifanya wakati wa mfungo wa Ramadhani, iwe ni part ya maisha yetu.
Yeah. Aha.
Exactly.
Now, what is so special about Eid celebrations? Yani nataka uzungumze sasa na audience kutoka yani as much back as you can remember ulivyokuwa unakuwa.
Yeah.
What are some of the things ambazo zilikuwa very very special kwako growing up baada ya Ramadan, sasa inakuja sikukuu ya Eid?
Exactly. Kikubwa ninachokumbuka ni kuvaa nguo mpya.
Okay.
You understand?
Yeah.
Yaani sherehe Idi haiwi Idi hadi uvae nguo mpya.
I know.
Ehe. Mkutane ndugu waje nyumbani, mkutane na ndugu ambao hamjaonana siku nyingi.
Yeah.
You understand?
Yes.
Going out with friends, having fun.
Yes. Yeah. Yeah.
You understand? Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi ambacho sasa hivi nakimisi ni mambo ya kununua nguo mpya kwa sababu ya Eid, kwa sababu tayari umeshakuwa mtu mzima, kuna vitu unaacha vipite.
Yeah. I know.
Yeah, kukutana na familia kwa sababu everyone is scattered. Kwa hiyo haileti tena ile union ya familia, watu kukaa pamoja, kula pamoja, kuenjoy sikukuu ile haipo tena.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo there is a lot missing, lakini ni kwa sababu ya maisha.
Na unajua Nana, actually ulivyokuwa unaongea kuhusiana na Eid celebration, sikukuu ya Eid kuleta marafiki na familia pamoja.
Yeah. Yeah.
Mimi am a Christian, lakini growing up nakumbuka nilivyokuwa mdogo, during the holy month of Ramadan tulikuwa tunawasaidia wenzetu kufast.
Mhm. Yeah. Yeah.
And they'd actually come home, tunatengeneza iftari, tunawafuturu, na sikukuu ya Eid wanatualika tunaenda.
Okay. Mm. Yeah.
And we used to do the same kwao pia during Christmas and Pasaka.
Yeah. Mhm.
Lakini hii tradition inapotea, Nana.
True that.
Sijui ni uchumi, sijui people have diversified into other forms of entertainment, kwamba hawaoni kwamba hizi siku zinatakiwa kutuleta kama jamii pamoja.
Don't you think ni wewe nao umekuwa umetoka kwenye ile age ambayo ulikuwa nyumbani, ulikuwa unaona watu wanakuja wanakutana pamoja na nini.
No, no, no.
I think ume outgrow iko kipindi, kwa hiyo you feel like, exactly, you feel like there are some things that are missing, lakini mimi mfano mzuri, jana nilikuwa nimetoka maeneo ya Msasani.
Uh-uh. You think so? Could be. Yeah. Okay.
You understand?
Yes.
Watu ambao ulikutana nao njiani, familia zinatoka beach hadi yani hakukuwa kuna usafiri, it was chaos, watu walikuwa ni wengi mno.
Yeah. Yeah.
You understand? Kwa hiyo maybe it's us outgrowing ile phase. Sasa we don't see kwamba exactly.
Yeah. Entertainment kuwa sehemu ya familia. Sasa hivi unakuta watu wanaenda beach. Ah.
Yeah. So I think we're outgrowing the phase now. Tunahisi kwamba it's no longer happening na nini na nini, lakini it's us growing.
Yeah.
Yeah.
Sasa nilikuwa nataka, najua Nana wewe ni mpishi mzuri sana, though you've never actually invited me kujaribu some of your recipes.
Okay.
Ni chakula gani ambacho kiko very special katika sherehe hizi za Eid? Eid Mosi na Eid Pili.
Vyakula ni vingi.
Yeah.
Unajua ukifuatilia sherehe nyingi za Waislamu utagundua kunakuwa kuna variety of foods, a lot of foods from iftar to Idi yenyewe.
Yes.
You understand? Kwa hiyo kuna a lot of food. Siwezi kusema exactly chakula gani kinakuwa popular, lakini chakula kama biriani, you understand, it's so popular when it comes to hizi sikukuu za Eid. Yeah, so yeah, and Nashukuru kwa compliment. Yeah, I can cook.
Sure can.
Yes.
Anyway guys, happy Eid, happy Eid.
True.
Tunashukuru kwamba tumevuka salama na despite ya hali ya uchumi ilivyo, nimeona this time round watu wamesherehekea sana na ni kitu cha heri.
Kabisa. Yeah. Kabisa.
Na mimi nitajaribu as my family grows, Nana, nitajaribu kurudisha ile ladha ya celebration iliyokuwa naifurahia nilipokuwa mtoto. Mimi nilikuwa silali Christmas.
Exactly. Yeah.
Nana nakwambia silali.
Una
Nitahangaika na hiyo Christmas tree. Nikimaliza naanza food prep. Na marafiki tofauti kutoka dini tofauti tofauti wanakuja nyumbani.
Yeah.
So I'll try that though umesema kwamba nimekuwa sasa.
Exactly.
I forgot it. And now Nana, una password kwenye simu?
Yeah. Yes.
Aha.
Nina password kwenye simu.
Okay.
Yeah.
Nini kilipelekea ukawa na password kwenye simu?
Privacy?
Okay.
Yeah, mostly privacy. Kwa sababu yes, mostly privacy.
Ah, Diesel choki.
Kwa sababu mfano mzuri tu, marafiki uliokuwa nao, watu ambao unafanya nao kazi, 100% simu zao zina password.
Yes. Yeah.
You understand?
Aha.
Na nadhani sababu kubwa ni privacy.
Yes. Okay.
Yeah.
Actually guys, watazamaji, nimeanza kumuuliza Nana kama kuwa na password kwenye simu kwa sababu TCRA imesema kwamba password kwenye simu ni lazima kutokana na sheria zilizopo.
Okay.
Sasa mi nikawa najiuliza Nana, nimekuwa nikiongea na baadhi ya rafiki zangu wananiambia kwamba mimi nikiweka password kwenye simu, either my partner, boyfriend ama husband anachukia.
Yeah.
Yaani akishika ile simu ananyimwa access, anaona kwamba what the hell, unajua eh?
Yeah.
Lakini sasa mamlaka ya Communication Tanzania, Tanzania Communication Regulatory Authority wamesema kwamba ni lazima kisheria. Kwa hiyo nilipokuwa natafakari nikawa naona pengine wamefanya hivi kwa kuwa wanaona kwamba simu sasa hivi na mambo mengi.
A lot.
Nana, kama alivyokuwa anasema Dizo, unaweza kuwa una hela zako za kutosha kwenye simu moja au una confidential, watu wanaweka a lot of confidential information kwenye simu.
Yeah. True. Very true. Yeah.
Kwa hiyo given this statement Nana, unadhani sasa kutakuwa kuna wepesi kwa wale ambao tayari wana password kwenye simu ambao kidogo ilikuwa inawaletea kutokuelewana na wenza wao kwamba sasa hivi mamlaka imesema kwamba natakiwa kuwa na password kwenye simu. Nikiwa na password kwenye simu, wewe hutaki uje uniambie kwa nini mama una password kwenye simu?
Mi nadhani it's a great move.
Yeah.
Password ina simu zina vitu vingi sana sasa hivi. Simu zinaharibu familia, simu zinaharibu mahusiano, simu zinaharibu urafiki, simu zina a lot.
True. Aye.
You understand?
I know.
Nikisema naweka password kwenye simu yangu kwa sababu ya privacy ni kwa sababu there are some things ni kwa ajili yangu. It is my phone. You understand? Yes. Napoingia kwenye mahusiano, Nancy, we have to meet somewhere in the middle.
Yeah.
You know, you don't have to put yourself all in. Kwa sababu you don't need to agree with me. Kwa sababu mwisho wa siku, exact.
No, actually, I'm very much in agreement.
Kwa sababu mwisho wa siku it is my life.
Yes. Okay.
Yani siingii kwenye mahusiano kwa sababu siingii moja kwa moja fully with everything, niache all that I was doing with my life kwa sababu naingia kwenye mahusiano. No, you have to understand I had a life before meeting you.
Yeah. Okay.
You know, and kuna vitu I have to stop doing it kwa sababu naingia kwenye mahusiano na mtu, lakini there are some stuffs that they are mine, they are me.
Yeah.
I cannot leave them. My privacy.
I see.
You understand? So you have to understand kwamba it is my phone, it has my stuffs. If at any point nataka nikuachie simu yangu, if I'm free then I can do it.
Yeah.
If not, I'm not going to give you my phone because it's my phone. Yes. So mimi na support the fact that simu mwisho wa siku zinatakiwa ziwe na password.
Na
Yeah.
imehalalishwa in a sense kwa sababu mara nyingi watu walikuwa wakiona labda wenza wao wana password kwenye simu, wanaanza kuwashuku, ehe, kuna ile element of doubt kwamba kwa nini, kuna nini kwenye hiyo simu yako ambayo hutaki mimi niwe na access, unajua eh?
Yeah. Una doubt. Yeah.
Lakini Simu bwana, Nana, mi nikiangaliaga mambo ya simu naona it's become a third person.
Exactly.
Yaani simu sasa hivi ina personality of its own na real identity.
Yeah, very true.
Yaani ni kitu kimoja very very sensitive.
Yeah, na ndio maana kama utakuwa unatazama, unasikiliza, siku hizi hata kwenye maharusi watu wanaambiwa usishike simu ya mwenza wako.
Yeah.
You understand? Yeah. Kwa hiyo kuepukana na vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea, why bother? Though kuna ile curiosity.
Which killed the cat.
Exactly, which exactly. Curiosity nataka kufanya kwa nini kuna password?
Unajua Nana, mi huwa naangalia kwamba ignorance is bliss. Kuna vitu unaweza usivijue na vikafanya maisha yako kuendelea kuwa ya heri zaidi kuliko mtu unaanza
Perfect. Kutafuta, yani kuna kitu ambacho unakitafuta, ukikipata utaweza kuhandle.
you can't handle it.
You understand? If you cannot handle it, then leave it.
Unaona? Yeah. Hata kama you can handle it, it's like too much stress.
Exactly. Yeah.
Too much stress. Na unajua bwana,
It's a lot.
issue ya privacy kwa baadhi ya mila zetu ni very complicated. Very complicated. Na mimi ni kati ya watu ambao hutaona nachukua my other half's phone.
Okay.
Yani hata mtu apige simu saa 9 Nana, hata message ingie saa 9.
But kuna kale ka curiosity ambacho katakufanya hata uchungulie hivi kwamba what is that?
Huwa nakuwa frank, nitauliza what's up.
Who is calling? Yeah.
Kama kazi ataniambia kazi, I'll be like okay cool, mimi naendelea mambo yangu kwa sababu nimejifunza madhara ya kushikashika simu za watu.
Yeah.
Unajua eh? Simu yani very, yani simu nimekwambia ni third party kabisa in someone's relationship.
Very sensitive. Yeah. Kabisa.
Well guys, kwa wale ambao mlikuwa mna wakati mgumu kidogo kuweka password zenu kwenye simu, mmesikia sasa TCRA imetoa hii statement, ni kama tamko kwamba ni lazima sasa. Kwa hiyo please, kuna ile middle ground kwamba it's now allowed, acha watu wawe na password.
Yeah. Exactly. Let people have their own life.
Na kama tulivyoongea pananana, simu na mambo mengi. If you need to go through someone's phone, whatever for, omba ruhusa. And now, Nana, najua kwamba we're talking about this pale nje, about Muhimbili.
Okay. Yeah.
Itaanza kwa mwaka wa fedha 2021 2022 kwenye budget, according to Waziri wa Afya Mama Gwajima, kwamba IVF, huduma za IVF, hii ni huduma ambapo mama ambaye anapata shida kidogo ku conceive, kupata mimba, anaenda anapandikizwa.
Yeah.
Yes, ni process kidogo, lakini ni gharama kubwa vile vile, lakini tunashukuru kwamba serikali yetu kupitia Wizara ya Afya imeliona hili na wataanza kutoa hii huduma. Nana, kwa wanawake ambao wana matatizo ya kupata watoto, what sort of a breakthrough is this for them?
Yeah. Kwanza ni hatua kubwa ambayo kama nchi imeamua kuchukua, japokuwa wenzetu ambao nchi ambazo zimeendelea walishaanza hii almost over 4 decades ago, you understand?
Yes.
Na kuna ripoti ambayo ilitolewa mwaka 2018 inasema tayari kuna watoto ambao wamezaliwa kupitia hii njia ya IVF almost milioni 8. You understand? Yes. Kwa hiyo it's a huge step for a country like Tanzania.
Yes.
Na kikubwa nadhani elimu itolewe ya kutosha sana, kwa sababu itakuwa ni nafuu kwa wale ambao, kwa wanawake wengi ambao wanapata matatizo ya kuconceive normally.
Yes.
Lakini pia tuangalie gharama, tuangalie jamii yetu inakuja kulipokea vipi hili swala la it's more of an artificial insemination.
It is.
Exactly. Kwa hiyo jamii yetu ina uelewa gani kuhusiana na watoto hawa ambao wanakuwa it's more of, sitaki kusema artificial kwa sababu the whole process ni inawahusisha wazazi wote wawili.
Yeah. Ni egg, ovule, ni yai na sperm.
Yeah.
It's a test tube baby, ni kwamba lile yai linakuwa fertilized nje ya mama alafu linapandikizwa.
Fertilized outside. Yes.
Kwa hiyo Umeona eh? Tunarudi kule kule.
Jamii tunarudi exactly, tunarudi kwenye jamii yetu itakuja kulichukuliaje, inaelewa nini kuhusiana na hizi njia ambazo njia za kisayansi za kumsaidia mama ambaye anapata complications za kupata kuconceive kawaida ili kuweza kupata kuwa mjamzito. You understand? It's a very huge step, lakini nadhani pia elimu itolewe na kama serikali iangalie njia nafuu zaidi ambazo zitawasaidia wanawake wengi wenye matatizo ya kuconceive normally. So yeah.
Sasa Nana, unadhani kwa nini kwenye mila zetu za Kiafrika kuna stigma kubwa sana kwa wakina mama au couples ambazo unakuta hawawezi kupata mtoto? Why is there such a stigma that it's so traumatic kwa wanawake wengi ambao hawapati watoto? Wengine nafikia kwamba yani ile level of stress kwenye ile ndoa au kwenye yale mahusiano, yani it's a break or make thing kwamba either you fall pregnant, you stay in a marriage, you don't fall pregnant, girl, you're out, or I go and look for another woman.
Yes.
My family needs a baby.
Yeah.
Mama anataka grandchild.
Exactly. Nadhani ni mila ambazo zimepitwa na wakati sana. Alafu ile labeling kwamba mwanamke ndo ana tatizo ni mila ambazo zimepitwa na wakati na we really need to bury them na ku embrace the new ways of life, kwa sababu it's not always about the women that are having problems. Men are also having problems, you understand? But it's always about the women.
Ni sisi kwanza.
Ni sisi kwanza, yani it's about you, wewe ndo una tatizo, but it's not the case.
Sasa Nana, unadhani kwamba kuna a good discussion going on kuhusiana na conception na pregnancy in these relationships? Kwa sababu hii stigma, Nana, haijaanza jana. Na wewe you're fairly young compared to me, lakini mimi growing up I used to hear about this.
Exactly.
Unakuta mwanamke anashindwa kuconceive, kupata ujauzito, mume anaambiwa basi wewe tafuta mke mdogo. Even in Christian marriages ambapo unakuta ni monogamous, mke mmoja mume mmoja, lakini inaleta so much stress in that family. Unadhani kwamba tunaongea vya kutosha kwamba I love you nonetheless?
Sidhani kama kuna hiyo discussion ya kutosha katika jamii zetu. Na kama nilivyosema, tatizo inaonekana mara nyingi, tatizo inaonekana ni kwa mwanamke, lakini kama wanaume watakuwa na elimu ya kutosha kuhusiana na elimu nzima ya masuala ya uzazi, basi matatizo kama haya yatapungua. It's very easy, kama mwanaume anapata elimu ya kutosha, ni rahisi hata kumwambia mama yake kwamba bana mama, mke wangu hana tatizo, labda tatizo ni la kwangu mimi. Au mama, fine, mke wangu ana tatizo, lakini regardless I love her. Babies are just gifts. Anaweza akaja akawa mzuri, anaweza tukapata mtoto akaja kuwa tatizo katika familia.
Alafu unajua,
You understand?
I understand, Nana, yani nakupata vizuri kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naangalia kwamba mtoto, najua actually in both faiths, kwenye imani zote, mtoto ni baraka kutoka kwa zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yes. Zawadi, yes.
Na hata pale mtu unapokuta anachelewa kupata mtoto later in life, labda in their 30s, early 40s, huwezi jua Mungu anakupa muda gani katika hii dunia, Nana. Unaweza kupata mtoto ukaishi miaka 80, na someone who started early anaweza hata asiwe na such a long longevity kuweza kukaa na yule mtoto.
Yep. Kabisa.
Kwa hiyo wakati mwingine bwana ni just let things be kuliko kustress.
Exactly, let life flow. Yes.
Yeah, and let it flow, no, not stressing so much about it. Well, guys, that's news for you from the health sector kuhusiana na IVF, kupandikiza mimba kwa wale kina mama ambao wana shida kidogo katika kuconceive.
Yeah.
And now, Nana, former president of Zimbabwe,
Tell me about it.
Robert Mugabe is to be exhumed. Na hii hali ya process rather to exhume him imetoka kwa chief, Zimbabwean chief ambaye anasema kwamba rather anadai kwamba former first lady Grace Mugabe, yes, kwamba alimzika mumewe kinyume na taratibu, kwa sababu huyu chief anasema kwamba Former President Mugabe alitakiwa azikwe next to his mother Bona, mama yake alikuwa anaitwa Bona.
Yeah. Grace. Yeah. Mother. Mm-hmm.
Kwa hiyo sasa hivi naona wako kwenye huu mchakato wa kumexhume.
Yeah.
Mimi nilivyosikia hii story, Nana, nilisikitika sana kwa sababu I believe that mtu akisha aga, akifariki, akiwa laid to rest, you are supposed to leave the person there.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Lakini sasa naona kama controversy zinamfuata Mugabe maskini ambaye tayari hatuko naye, ameshafariki na ni kitambo kidogo, lakini sasa kuna hizi vuta ni kuvute sitofahamu.
Yeah. First of all, Nancy, Africa, we're very rich when it comes to traditions. We're very rich when it comes to norms and beliefs and taboos and everything.
Yes, we are. Yeah.
You understand? We're so rich in those stuffs.
We are definitely, yes.
Exactly. So I'm pretty sure you've heard some ancient stories about these prominent leaders or the chiefs back in the days. They were maybe not laid while buried. They were seated. Exactly.
Yeah, I heard about that.
So these are just some of the beliefs, some of the norms that Africa has, and beliefs from one culture to the next, they do vary.
I did.
And so when I heard about this story that is going on in Zimbabwe, I was like, oh, okay, what is going on? After 2 years, exactly, I was like, where were they?
Nana, you are shocked kwamba walikuwa wapi before.
Exactly. Where were they? Kwa sababu there was a discussion before burying him that where exactly should we bury him?
And you know, Nana, and he was laid to rest. Yani alikuwa, ilichukua muda kati ya fariki hadi kuburial, eh?
Exactly. Yes.
That's a very interesting question.
So you're like, where were you all these 2 years? Why now? You understand? Exactly. So I've heard one of the interviews ambazo amefanya nephew wa aliyekuwa former president Robert Mugabe, and he said something relating to some rituals.
Yeah. Yes. Yes. I did hear that too.
Exactly, because of the coming election in Zimbabwe.
I did hear that too.
Exactly, and that they want to take some stuff that was buried with President Mugabe for the political benefits.
Yes. I did hear that.
Yes, so it is crazy that Africa, we are still having some beliefs, some issues with which were supposed to be buried many, many years ago.
Unajua Nana, nikiangalia mila na desturi zetu, unajua yani tuna mila na desturi zetu, I mean, traditional practices na religious practices. Kwa hiyo hizi zote zinaenda zina converge, na mimi hiyo nimeiona sana Afrika Kusini kwamba hata pale ambapo kunakuwa kuna wedding, you have a traditional wedding ambapo pale ancestors wanaitwa, they do their rituals, you have your regalia, and then you go to church.
Yeah. Yeah, you have to give some, yeah.
Kwa hiyo yani sisi there is a very fine line between tradition and, yes, like you say.
And religion. Yes.
Kwa hiyo yani ndo hivyo, lakini mi bado yani I just feel so sorry for Mugabe. I know he's dead.
Exactly. And I really don't think if it's going to happen. Yes. These traditional leaders, the chiefs, where were they?
Lakini unajua kwenye mila zetu, Nana, wazee hawa they're powerful. Wow.
Yeah.
Yani they are so powerful kwamba mtu anawaza nisipokubali ile repercussion yake, zile consequences, matokeo ya mimi kuto ku oblige.
Itakuwaje? Yeah.
Ah, it's deep.
Yeah, it is deep and it's crazy when you think of it.
It is definitely crazy, but I hope that watafikia mwafaka mzuri na wamwache mzee apumzike.
Yeah. Mwafaka. Yes. Apumzike. Yeah.
Indeed, indeed. And it's quite upsetting kwa watoto pia kwa sababu
Exactly, yeah. And even the wife has been summoned.
she has
Exactly, she has been summoned katika in mahakama ya traditional court. Exactly, ili aende akajieleze kwa nini amemzika vile ambavyo amemzika.
ya za familia. Kabisa. Na yeah.
You understand? So it is very frustrating.
It is, it is. Na mimi huwa naona kwamba ukisikia mtu amefariki, Nana, the crunch Ni pale unapoona the actual coffin going into the ground.
Exactly.
Kwa sababu if you're holding a wake, unaweza ukaenda ukamwangalia in a sense kwamba yule ndugu bado yupo, lakini the moment ana hit the ground, Nana, and then you see the coffin coming up, it's very traumatic.
Yeah. Yupo. It's a different story. Yeah.
Yani ni kitu ambacho kinaumiza sana. But anywho, all the best to the Mugabe family, and we hope kwamba mta reach a peaceful resolution kwenye hii issue na kwamba mzee atapumzishwa.
Yeah.
Despite everything, he was a great leader to begin with.
Yeah.
Mi nakumbuka nilivyokuwa mdogo, Nana, mama alikuwa akitoka Zimbabwe anatuletea juice ya mapera.
Okay.
Zimbabwe was the basket of Africa, all because of the work Mugabe did. I'll mess up pale mwishoni, lakini anyway, rest in peace.
Yeah. Exactly.
Rest in peace.
Yeah.
And now we're going to go on a quick break, Nana and our viewers, watazamaji wetu. Tukirudi tutakuwa tunaongelea our main topic, na leo ni matembezi ya sikukuu. Kama alivyosema Nana, alikuwa akitoka, ulikuwa unatoka Msasani wapi ukakutana na watoto wametoka Coco Beach.
Yeah. I'll tell you more about it.
Yes, Nana will tell us more about this, and this is the segment where you get to be connected with us at our studio.
Mm-hmm.
So we will be right back. Asanteni sana kwa kubaki nasi hapa Capital TV and indeed on CapChat. Niko na Nana pale. Nilikuwa namwambia Nana time is flying like crazy, big time.
True. Yeah.
So Nana, tulikuwa tunaongea kuhusiana na sikukuu ya matembezi, Eid of course, na matembezi ya sikukuu.
Mm-hmm. Eid. Matembezi. Mm-hmm.
And this is the segment that guys you can join us. Namba itaonekana pale kwenye screen, namba ambayo mnaweza mkatupigia hapa studio, mtueleze kwamba matembezi ya sikukuu kwenu, how did it go down?
Yeah.
Nana, wewe ulikuwa unatoka nani Msasani kufanya nini kwanza? Si Masaki, si Msasani.
No, nilikuwa Eid mimi imenikuta ofisini. Nilikuwa ofisini, kwa hiyo nimetoka ofisini nikaenda kutana na friends, tukawa tunaenda kula.
Okay. Nice. Okay.
Yes.
Hiyo ni one of the outing. Hmm? Ama it was just casual?
It was very casual.
All right. Okay.
Mm-hmm. It was super casual and mi hata nilisahau kama ni Eid.
Okay.
You understand?
All right.
Kwa sababu coming from work, let's go, let's have dinner.
Yes.
I was like, okay, fine. Sasa tumetumia 3 hours kufika Mbezi kutoka Msasani siku ya jana.
Jana.
Exactly.
Wow.
Tumetumia 3 hours. The traffic was crazy. People were moving, like people were moving from everywhere. Unaelewa eh?
Jana kulikuwa na foleni.
Exactly. Kwa kuna foleni moja ambayo like natamani ningekuwa nyumbani. So you can imagine 3 hours from Msasani to Mbezi was crazy.
Na kule ndo kuna backlog.
Exactly. Kule kuna a lot of beach. So watu wanaenda kule kwa sababu they are free beach. So everybody wanna be there. You understand? Hadi tulikuwa tuna mada kwenye gari kwamba is this cool kutoka tu wakati wa sikukuu? You understand?
Kwa sababu the hustle of it. Kwa sababu kutoka ulikuwa unatoka Msasani unarudi nyumbani.
Tunaenda Mbezi kwa ajili ya kula.
Haya. Hiyo si ilikuwa ni trip kubwa sana.
Yeah. A very long trip. Tukaanza kucheza na game kwenye gari.
Ai, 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 ai.
3 hours is a lot, unajua eh? Exactly. Kwa trip ya dakika 10, 15 mkakaa 3 hours.
3 hours, 3 hours ingekufikisha mbali sana.
3 hours ni it's a very long trip.
Chalinze.
Kwa hiyo tukawa tunajadili is it necessary kutoka wakati wa sikukuu?
Yeah.
Matembezi ya sikukuu, is it necessary?
Ah, ah.
Na kwa nini tunataka tutoke wakati wa sikukuu tu?
Kwa sababu it's crazy na ni siku zote iko hivyo. Wakati wa sikukuu lazima kuwe kuna crazy traffic, watoto utasikia wamepotea, majanga mengi yametokea wakati wa sikukuu kwa sababu ya mikusanyiko ya watu.
Yeah, sana. Yeah.
Is it necessary kutoka wakati wa sikukuu?
Lakini Nana, unadhani kwamba ni culture yetu, ni utamaduni wetu sisi Tanzania, kwa sababu nchi za wenzetu sikukuu watu hukaa ndani. Christmas you're in, Christmas, Boxing Day, New Year's Eve, New Year's Day, mnabaki ndani.
Nadhani kuwa kuna tunatoka sana.
Sisi tunatoka sana, au hali ya hewa inaturuhusu hilo nalo eh.
Well, maybe. Ehe, hiyo inawezekana ikawa ni sababu, kwa sababu wakati wa holiday season kwa nchi za wenzetu hali ya hewa inakuwa kidogo very tight, ambayo inawafanya wao wasitoke sana kwenda nje.
Yeah, sana. Baridi. Yeah.
Sisi maybe hali ya hewa favors us, inatufanya iwe rahisi sisi kutoka, exactly, the beach is calling na nini na nini.
The beach is calling.
Lakini mimi
Oh, man.
siku moja nakuwa mzazi, sidhani kama tutakuwa tunatoka sana kipindi cha sikukuu kwa sababu ya adha ambayo unakutana nayo.
Yeah. Sasa Nana, unadhani kwamba maybe watu wanatoka kumark ile day kwamba it's Eid, yes.
Tulitoka siku ya Eid na nini.
Na unajua raha ya kutoka ni kwamba hata kama mzee au mama alikuwa hatoi treats nyumbani, one thing for sure, najua nikitoka lazima nipate kitu ambacho sijapata nyumbani, something special.
Yeah, exactly.
Kwa hiyo yani inaleta ile added, yes, it creates memory.
Memory. I understand. Me growing up nimetoka sana sana kipindi cha sikukuu lazima utoke na marafiki, familia mnaiacha nyumbani, mdao mmeshakula, mmemaliza, mnaenda mnatoka.
Yeah.
You understand? Lakini the chaos ambayo inakuja na nyie kutoka. I don't know, maybe I'm getting a little bit older.
You're not getting older, Nana, kwa sababu hali ya sasa ya foleni kwenye miji yetu imezidi kuwa mbaya, kwamba watu wengi wanatumia magari yao.
Yeah. Apart from foleni, usalama.
Yeah. Usalama pia.
You understand? Yani usifikirie tu kwamba I'm going to have fun, naenda Coco Beach kuenjoy.
Yeah.
Ukipita Coco Beach msimu wa sikukuu, it's crazy.
Najua. Yani there's hardly space, yani hamna nafasi kabisa between a person to person, kwamba watu ni wengi sana.
Exactly. Basi tuwe tufanye kama it's a new norm kwenye maisha yetu kwenda beach. Exactly. So this beach are free beach. You understand? Yes, tufanye iwe ni utaratibu basi ikifika siku kama hizi za sikukuu kisiwe ni kitu kipya kwenda beach.
Lakini wakati mwingine mi huwa nadhani kwamba kwa wakazi, sisi wakazi wa Dar es Salaam tumebase sana kwenda baharini, kwenye ufukwe za bahari.
Okay.
Lakini nilikuwa naongea na my niece, naye sikukuu lazima yani atoke na rafiki zake, na akitoka na rafiki zake anajua kabisa nikitoka nyumbani nitapata hela, nikienda kwa rafiki, yani kila nyumba wanaopita on their way to have fun lazima wapewe pesa.
Yeah.
Kwa hiyo it's some sort of entertainment kwa watoto, lakini it's too much kwa sababu wana move in big big crowds, yani ni wengi, sio watano sita.
Exactly. Yes, watoto wamepotea. Yes. Yani it's mimi I don't think if it's
It's not practical anymore.
no.
Na hii situation nadhani imeanza sasa hivi. I think in the past hata hatukuwa this yani
Tunarudi jana tumeda kama ya tukasema tupoteze poteze muda labda saa 3 hivi, saa 4 ndio tu tunageuza.
itakuwa imeease at that time.
But it was still crazy at that time.
Wow.
Alafu nakutana na watoto wako kwenye bajaji moja, watoto kama sita saba, wengine hadi wananing'inia kwenye mlango. It was yani ukitoka ukienda kuangalia the outside world, what is happening, trust me, umtoe mwanao siku ya sikukuu, na kama utamtoa basi utatoka naye ili uangalie usalama wake unakuwaje.
Too risky.
Yes.
Lakini unajua, like you said Nana, kwamba labda tubadilishe how we celebrate, kwa sababu kama kutoka inatokana na ile shauku kwamba sijatoka muda mrefu, ndo inapelekea ile influx ya watu, unakuta watu wengi wanatoka at once.
Muda mrefu. Yeah. Yeah.
Lakini kama kutoka ni sehemu ya familia, It's no big deal. Yani hata you're not overly excited.
Exactly, it's no big deal. Exactly. Na sio kwamba kutoka mara kwa mara kuna kuhitaji utumie labda a lot of money, kwa sababu it's the same beach, the same free beach ambayo utaenda siku ya Eid ama siku ya Christmas ama siku ya, yes.
True. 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 Sana, sana. Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama ni ina umuhimu sana kwa upande wangu.
Yeah.
I despise it. Yeah.
So guys, mnaweza mkatupigia simu kupitia 0677 333 000. Namba hiyo itaonyeshwa at the bottom of your screen. Mtueleze hapa mimi na Nana kwamba mli celebrate Eid jana na juzi in what style. Would love to hear from you.
Yeah.
Sasa basi, Nana, ukiangalia maeneo ambayo yanakuwa yametengwa kwa ajili ya matembezi ya sikukuu, eh? Kwa sababu beach ikiwa labda ina watu wachache on ordinary days, inakuwa yani hata ule usalama si challenge kubwa, lakini unakuta kwamba wakati ambapo ni sherehe watu ni wengi, hata kama kunakuwa kuna wale beach management support team, sidhani kwamba inapungua
Yeah, sure. Inapungua. Barabarani pia madereva unakuta watu wameshalewa, watu wako wana, exactly, watu, they're driving under influence of alcohol.
sana.
So it's, and when you think of it deeper, trust me, you'll just eat and exactly.
Hautataka kutoka kwa sababu gharama ya kutoka ni kubwa kuliko hata zile benefits.
Kubwa. True that.
Yeah, kwa sababu nyuma, miaka ya nyuma niliwahi kusikia cases unakuta mtoto alikuwa anaogelea beach unsupervised, ana drown, ama wengine wananing'inia kwenye daladala, ajali inatokea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata kwa mzazi, yani unakuwa uko nyumbani lakini moyo mmoja uko nyumbani, half of it inawafuata watoto hujui.
Yes. Inawafuata watoto walipo.
Hujui. Sasa ukiacha beach na hizi sehemu nyingine, unadhani labda pengine ni njia gani nzuri ya kuweza kusherehekea hizi sikukuu, eh? Au inakuwa matembezi ya sikukuu lakini with less hustle.
Mi nakumbuka apart from mimi pia kutoka na rafiki zangu kwenda kucelebrate, baba alikuwa anatukataza sana kutoka.
Okay.
Yaani mtatoka ile kwa mbinde kwamba yani you really una struggle sana kutoka. Lakini alikuwa anahitaji tukae kama ni friends basi pale mtaani, yani muwe pale, yani weni muonekane, yani wazazi waone kwamba okay, mkifungua mlango okay, wale pale wanacheza. That is inakuwa hata easy kuwa supervise, mko wapi, mnafanya nini, au kama mnaenda sehemu ni sehemu ambayo wanajua kitoka hapa kuna sehemu iko pale wanaenda, it's very easy na kuna a very nice supervision, watoto wataangaliwa na nini.
Exactly. Yeah. Yeah.
Lakini huku tunakoelekea pia, I really think we should be more creative kwenye familia zetu ili mtoto asione ile need ya kusema ni lazima nitoke niende beach, niende club, niende wapi, niende wapi.
That's true. That's so, so true.
Yani kuna namna ambayo familia zinatakiwa zitafute namna ya kucelebrate kama familia.
I get you, Nana.
Yes.
Na kwenye hili prior planning nadhani ina umuhimu mkubwa sana.
Thank you.
Ehe, kwamba mnapanga sasa kwamba yes, tutasherehekea vipi, kwa sababu ukishapanga mapema hata zile risks unaangalia, aha, kwamba itakuwa vipi, kwa sababu pale inapowezekana unaweza ukawachukua familia labda ukasema haya, tunaenda labda Bagamoyo Eid Friday, labda tuende Thursday evening, mkae kule, stress za barabarani zikiisha, maybe on a Sunday you come back.
Tutasherehekea vipi Eid? Yeah. Unaangalia risk pia. Yes. Yeah. Yeah.
It's a more relaxed way, kwa sababu hizi sherehe nazo zinachosha, Nana.
Yes. Na sherehe ni siku moja, ni masaa tu kadhaa yakipita imeisha, lakini the damage ambayo inakuja it will cost you more than hayo masaa ambayo umespend.
Zinachosha, zinachosha. Yeah, zinachosha sana sana sana.
Yeah.
Yani
Okay, mwisho wa siku we don't really despise kusherehekea hizi sikukuu, lakini I think let's find a better way ya namna gani ambavyo tunaweza tuka celebrate hizi sikukuu bila kuwa na some sort of changamoto ambazo zinaweza zikasababisha madhara au maafa kwa watu ambao wanaenda kucelebrate, especially watoto, kwa sababu hizi sikukuu mara nyingi zinawalenga watoto, ndio wanaenda sana kucelebrate out there unsupervised.
Yeah. Afu unsupervised wengi.
Yes, yani kama kuna mtu ambaye anatutazama sasa hivi, jana alishuhudia umati wa watu ambao walikuwa Coco Beach.
Yeah. Wao ni mtu mzima pale.
Na una mtoto wako alikwambia nitatoka tena Coco, unaweza ukachanganyikiwa, yani mtoto wangu yuko wapi, anafanya nini, yuko katika hali gani? It's crazy.
It's crazy. Alafu Nana, watoto nature yao they are hyper.
Yeah.
Yaani hata akiwa nyumbani kule anavyohangaika, ataingia atatoka, ale vurugu.
Yeah.
Sasa imagine akiwa kwenye ile crowd ya watu.
Anafata kule vibe ambako ipo inaelekea.
Yes, there's more vibe.
Yes.
There's more vibe, it's more crazy na nini. Kwa hiyo yani, afu imagine yuko unsupervised, mtu anajiuliza sasa inakuwaje Mungu wangu.
Yeah.
It's very risky. Big time.
Unakutana na madereva wamelewa, unakutana na vibaka, kwa sababu wakati una celebrate kila mtu anakuwa na plan yake kichwani.
Lakini sana.
Yeah.
Na ninachoshukuru Mungu mimi ni kwamba polisi walijaribu sana ku control hizi siku. Ilikuwa inaitwa Disco Toto au what? Disco Toto.
Disco Toto.
Yeah. Walizuia sana.
Okay.
Yaani walizuia kusema tunapiga marufuku hiki, tunapiga marufuku hiki, tunapiga marufuku hiki. Kwa hiyo wamejaribu sana. Hata incidents za hizi sikukuu zilizopita na mimi sikusikia anything negative.
Exactly. Yes.
Kwa hiyo we are really grateful kwa sababu sikukuu ndo sikukuu.
Kabisa. Yeah.
Sasa ukiangalia wenzetu wanavyosherehekea matembezi ya sikukuu, Nana, wanasafiri wengine, wanaenda kuona family.
Yeah. Yeah.
Tutafika huko ama sisi ni changanyikeni?
We will get, no, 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 no. It's just a matter of time. We will get there.
You think so, Nana?
Bado kuna, exactly.
Really?
Yes.
Okay.
Yani leo hii Nancy, wewe ukija kuwa na watoto wako, kuna vile vitu ambavyo labda hutaki kuvifanya tena. So you will change, you would want to travel kwenda someplace to celebrate.
Okay. Yes.
You understand?
Yes.
Kwa hiyo not completely kwa kuachana na our own cultures, lakini to find a way to modify them na kuenjoy life, kwa sababu it's all about you only live once, and if you do it well, once is very enough.
Yes. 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 Na kitu kingine ambacho actually came to my mind ulivyokuwa unaongea sasa hivi, Nana, ni kwamba sisi Waafrika tunasherehekea kwenye makundi. Unajua wenzetu wa nchi za magharibi wako very nuclear. Yani ni mimi na mwanangu na mume wangu au mimi na mwanangu peke yangu.
Okay. Exactly. Yeah.
Sisi we are very communal, unajua eh? Kwa sababu aya,
Ni lazima mkusanyike huku, kuna shangazi, mjomba, mtoto wa come together here.
na licha ya hivyo kunakuwa kuna hii extended family, lakini ukifika pale kwa mfano Coco unakutana watu walitoka Mbagala, watu watoka Sinza, Kimara, Mbezi, ya Kimara, Mbezi Beach, sijui wapi.
Exactly.
Kwa hiyo yani sisi we are very good at that. Yani we're very
We're very good at celebration.
communal in our celebrations. Well, now we're moving on our hashtag +255, guys.
Okay.
Hapa ndio kipengele ambapo tunaongea mambo yote mazuri ya Tanzania yetu, Tanzania tunayopenda hakika. Na leo hii tunaongea kuhusiana na Kariakoo. I love Kariakoo. Nikienda Kariakoo na utu uzima huu, I get super excited.
Okay.
Nana, Kariakoo, what's your take on our famous, infamous market?
Market Kariakoo. Kwanza wakati mimi naanza kwenda Kariakoo nimepotea sana.
Really?
Sana, nimepotea sana Kariakoo, nimelipishwa 500 500 za kuuliza.
Oh man.
Exactly, back in the days.
Okay.
Exactly, nimelipishwa shilingi 500, nimepotea huku niko wapi, nataka nielekee. Kila nakigeuka naona jengo inafanana. Nikigeuka huku kunafanana, naelekea wapi sijui. Kwa hiyo my first experience Kariakoo, it was very bad. Yes, lakini I really wanted to keep on going ili nipate experience.
Yeah.
Nijue vituo vyangu sasa nikiwa hapa.
How long back was this? Ni muda mrefu kiasi gani?
Kama 7 years.
Ulikuwa so young, babe.
Yes.
Well, you're so young.
Yes, 7 years back, 6.
Ndio maana ulipotea.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa yani nina struggle sana nikifika peke yangu halafu.
Ulikuwa peke yako. You had the guts to go to Kariakoo peke yako.
Yes, I you know.
Oh, that's very, it is adventurous, Nana.
Yeah. Yeah, kwa hiyo nimepata a very bad experience Kariakoo.
Okay. Oh, pole.
Yes, nimelipishwa lipishwa 500 500 za kuuliza naelekea wapi, hapa niko wapi, you know. But again, Kariakoo is the place to be. You really have to get to Kariakoo.
Yeah, yeah.
Unahisi sasa niko Dar es Salaam. Yeah.
I love Kariakoo.
Mjini. Yani you get everything you want. If you're not careful,
Yani Nana. Yeah.
it's gonna get crazy at Kariakoo.
Mimi napenda Kariakoo.
Okay.
Yaani nikifika Nana. Yaani hapo nikifika Kariakoo, please don't rush me.
Yeah.
I'd want to look at this, I'd want to look at that. So much merchandise, so much life and movement.
Yeah.
Na ni soko la miaka miaka mingi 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 mingi.
Miaka mingi, yeah.
Na ukiongea na ndugu na jamaa ambao wako nchi nyingine kama Kenya na hata Uganda, wakifika Dar es Salaam wanataka kuja Kariakoo.
Kariakoo, yeah.
Yeah. Sasa mimi mpaka leo sijaelewa kwa nini I get excited. Yaani nikifika tu pale I just want to spend money. So I always take extra money.
Mimi kilichokuwa kinaanza kuja kwenye kichwa changu nikisikia Kariakoo ni vitu vya bei rahisi. So regardless sina a lot of cash, I can just go Kariakoo, I pick what I want, I leave.
Which is true. Yeah. And are you able, ukifika pale, you pick what you went there for?
Hapana, hapana. Kitu kingine kibaya kwangu nikifika Kariakoo is that I would want everything I see.
Nana.
Kwa sababu inawezekana nienda kununua glass, nikafika Kariakoo nikakutana na sahani ambazo zikanichanganya, nikageuka hivi nikakutana na a certain set of whatever, you understand?
Eh.
Kwa hiyo kwa sababu it's a place of
Yeah. Variety.
exactly varieties.
Yeah.
It gets you crazy. You really need to go there umeandika your list down of what you really want.
Nana, sio wewe tu.
Yeah.
Yaani nitajaribu yani nifanye some sort of survey na niulize nani aliwahi kwenda Kariakoo, labda nimeenda for a pair of shoes, nikanunua tu that pair of shoes, nikapanda daladala au mwendokasi nikarudi.
Kariakoo inaweza kufanya ukapata hadi idea ya kufanya biashara. Ukajikuta na unataka kuwa mfanya biashara Kariakoo. It's crazy. You get everything.
Yes.
Everything is there, like every single thing is there.
Yeah. Yeah.
Yeah, unataka feki, unataka yani ni wewe tu na pesa yako.
Na kitu kingine kizuri kwa Kariakoo ni wana certain delicacies, yani kuna baadhi ya vyakula wanauza, eh. Kwa hiyo unaenda una shop, ukimaliza kushop you can eat some fabulous food,
Okay, some Swahili food.
some Swahili foods.
Yeah.
Na umewahi kwenda kwenye the big market, actually showing now, this alikuwa anaonyesha the big market.
Okay.
Umewahi kuingia kule wanaita chimboni, wanaita chimboni, wanaita wapi?
Chini kule. Yes. Chimbo. Something like that.
Yeah, umewahi kuingia kule?
Yeah. Nimefika kule.
I see. Na lile soko letu tunalipenda Kariakoo, yani ni it's a hub, ni center, yani kila kitu kinachotoka different parts of the country kinaingia pale.
Kinaingia Kariakoo. Yeah.
Yani you can find anything and everything.
Yeah. Nadhani kama mtu amefika Tanzania hajafika Kariakoo, then it's just take your time and uende ukazunguke Kariakoo uweze kujionea.
Sasa nilikuwa nafikiria Nana kwamba kuna national iconic symbols.
Yeah. Okay.
Nilikuwa najiuliza Kariakoo nadhani has it been listed, Nana, as a national treasure?
I don't know.
I think
I really need to go back to the books and research.
I will have to research.
Exactly. Lakini it's one of the places that really need to be identified as a symbol of this country.
Yeah.
Yeah.
Now, looking back actually, when I was young, my mom used to take me to Kariakoo and we'd buy stuff and go back home. Kwa hiyo, growing up, when I think of my mom, I think how about some of the places she used to take me on Saturdays, and it brings such childhood memories.
Yeah. True.
Yeah.
Mimi, I have another memory of Kariakoo. Though waga nikiwaambia watu, they're like, "Nah, nah, nah, you're lying.
Tell me.
Exactly, you're lying." And I'm like, "I'm not lying. This is me."
Yes.
So kuna kipindi nilikuwa nataka kufanya biashara.
Okay.
So nikaenda Kariakoo, I started picking some stuff ambazo nataka kuanza kuuza and the struggle of Kariakoo kuna wakati ni usafiri, yani kutoka kule ulikokuwa umeenda kule hadi ufike kwenye daladala ambayo unahitaji kuondoka nayo.
You see, nice. Najua. I know, I know, Nana.
Exactly. So mimi nilikuwa natoka na vitu Kariakoo mule, napanda daladala, natakiwa niende Ubungo.
Whoa. Okay.
You understand?
Oh.
Kwa hiyo nilikuwa na zile shangazi kaja zangu mbili zinakuwa zimejaa.
Acha.
Sasa nikifikiria kumlipa mtu, no.
I can do it on my own. Kwa najitwisha shangazi zangu kaja moja nimejitwisha mje mko mkononi hapa.
No, I'm not believing you.
You see now I told you.
Actually, I'm joining the queue of people who are not believing you.
And haikuwa miaka mingi sana imepita, nilikuwa chuo mwaka wa pili.
Very enterprising.
Yes, nilikuwa chuo mwaka wa pili. Kwa hiyo nilikuwa yani nikishatoka nikishafika kwenye basi sasa nimekaa narudi chuo, ilikuwa sasa na, okay, finally relaxed.
You had stuff to sell.
Exactly. Sasa najua kabisa okay, naanza kupiga na mahesabu ya biashara yangu itakavyoenda na nini na nini, lakini it was easy kwa sababu I could get everything I want at Kariakoo. Though nibidi nizunguke, like you be going around places, unapiga simu mtu anakwambia nisubiri hapo hapo nakuja kukufuata.
I'm so. That's amazing.
Yani it was chap chap chap, you get your stuffs. Yes. Na watu, good thing Kariakoo mtu hakushangai.
No.
Yes, ukitoka pale ndio mtu akushangaa.
No. Uh-uh.
Dada umejitwisha shangazi kaja kichwani, be like yes.
Hajui where you're heading.
Lakini exactly, lakini ukiwa Kariakoo pale kila mtu ni machinga, you understand?
Exactly.
Yes, kila mtu
Na vitu unavyo
anatafuta kile ambacho anakitaka yeye. Kwa hiyo it's very easy kufanya, it's very easy ukiwa Kariakoo, you mind your own business. You understand?
Of course.
You do your own thing.
Because everyone is doing business.
Everyone is doing business. So hamna mtu atakushangaa wewe dada umejitwisha shangazi kaja kichwani, umekusanya viatu vyako, umekusanya nguo, unaenda kuuza somewhere else.
No way. That's like how many years ago, Nana?
Hardly 4 years.
Why the hell did you stop?
That's a question for another day.
Actually, you will come out the answer. Unajua kuna siku tulikuwa hapa na Twalib, Nana.
Yeah.
Alipiga simu binti Arusha.
Yeah.
I think at that age, time, this time, she was your age back then. She was so enterprising.
Yeah.
And then I was like, I was listening to her. Nikawa nawaza, girl, keep it up. You will break through.
Ndio maana nikakwambia ukifika Kariakoo, inawezekana ulienda kununua glass, ukafika pale ukapata idea ya kufanya biashara ya kuuza glass.
You get inspired. Unapata.
Yes.
And uzuri wa Kariakoo pia, Nana, wanauza wholesale, jumla.
Exactly. Yeah.
Aha.
So
Ukitaka sandals unapata jumla, unaanza kwanza unawapigia mahesabu wale rafiki zako chuo kwamba
watanunua hiki hivi.
at this price.
Yani it's an advice kwa vijana out there, trust me.
Yeah.
You have your mtaji wako mdogo, go Kariakoo.
Yeah. Jamani.
Fanya your window shopping.
Sana sana.
Exactly. Find out what is it that you want to do. Chip in with the little capital that you're having. Trust me, you can get whatever that you want at Kariakoo and start from there, prosper.
Nana, you know what you've just said? Yani, hii Kariakoo tunaichukulia poa, lakini from what you've just summed up hapo, unaona you can go for your retail shopping wewe na yourself, you can go for your wholesale shopping, unanunua vitu vya jumla hata kama ni sandals, you go and sell.
Yeah. Yeah.
It's ni opportunity ambayo imejifungua sana. And unless you look at it like that, babe, you'll be looking at thinking, ah, Kariakoo ni Kariakoo.
Yeah, Kariakoo. Yeah, mi siwezi kwenda Kariakoo.
Sasa kama unaenda unarudi na two bags of merchandise huko chuo.
Mimi. Exactly. Trust me. And it is not as hard as unavyoweza ukaipicture kwamba ni kazi kubwa sana.
Hapo make money. No,
No, you find unakuta ukifika ukutana na mtu ambaye mi I really want to do business.
Yeah.
Unataka nataka viatu, twende nikakupeleke kwenye chimbo.
Najua.
And those people are so helpful.
Wako very helpful, very fast, and they know where to take you.
Very helpful, very fast. They'll just pick you, watakupe exactly, wanajua okay, unataka hiki kinapatikana hapa. Unataka cha grade gani? Kinapatikana hapa, kinapatikana hapa, kinapatikana hapa. Una shilingi ngapi? Unataka nini? You understand?
Na bado watu wanalalamika, Nana, kwamba hamna kazi, wakati sisi wadada we are the biggest actually consumers.
So you just have to be open up there.
You have to be open minded.
Ooh, yeah.
Now, the excitement that we feel tukiwa Kariakoo, channel it like Nana did, guys.
Yeah.
Channel it, channel it. Watu viatu wanavaa, t-shirt wanavaa nini.
Exactly. Yeah.
Yeah, so it's something that is doable, that can be achieved.
Kabisa. Yep.
And I'm proud of you, Nana, must I say.
Thank you, darls.
Well, now before we finish CapChat for today, Nana, we're going to go to our funny clips and meme section.
Yeah. Okay.
And we're going to have a look at the first meme, if it's ready, Dizo. This one says, unakunywa slimming tea na mandazi 8.
Yes. Hawa ni kwa wale watu wanaotaka kupungua.
Z.
Exactly. Unataka kupungua, unakunywa slimming tea kila siku lakini unakula na mandazi nane. What's the point?
What's the point, girl?
What's the point, darling? What's the point?
Something is missing.
Crazy. Something is missing somewhere.
We're going to have a look at the next meme, please, Diesel. How visitors watch TV when they see you coming with food?
With food.
Jamani.
Yeah, that's very true. I'm pretty sure you can relate. I can relate.
I relate. I do. I do because you don't want to be staring at the kitchen door
Exactly. At the Exactly. You just have to be busy watching the TV.
with something.
Exactly. No matter how uninteresting that thing is, you just have to focus on the TV, waiting for you to be told, "Karibu chakula," and you be like, "Ah, asante.
Oh, man. Yeah, I know. I relate with that.
Asante." Yeah.
The last one, Diesel, please. Kama iko tayari. Nana, can you see?
Yes, ukipewa 5 million umpige konzi au kofi baba yako, utakubali? And huyu mlimwengu amejibu, sio mimi tu, mpaka baba mwenyewe atakubali. Baba anauliza, mko wapi tuje?
Mtashare. There will be a bit of sharing there.
Mtakuwa mnapigana yani, ehe, yani mi nitakupiga makwenzi, utanipiga vibao.
Yeah, I see. Therefore, we square later, like father and son.
Exactly, yes. Hadi baba mwenyewe anauliza yani, mko wapi tuje?
Yeah.
It's crazy.
Well, guys, thank you so much, our viewers, for having tuned in today to watch CapChat. Asante sana, Diesel. Asante sana, Joy, for amazing memes. Well, thank you, Nana. It's been a pleasure.
Thank you so much. Yeah.
Well, until next time, this has been CapChat. Thank you for watching and have a good night. Bye-bye.